Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutimiza ahadi yake ya kujenga hospitali ya kanda ya Chato. Wagonjwa katika maeneo haya walikuwa lazima wapelekwe Bugando, na Bugando wakati hakuna daraja watu walikuwa wanakufa pale Busisi. Kwa maamuzi ya kujenga hospitali hii ya kanda yalikuwa ni maamuzi halali na ya haraka. Lakini nimkaribishe sana Mheshimiwa Rais Philip Nyusi kwa kutembelea mkoa wetu wa Geita, na sisi tumepokea ziara hii kwa mikono miwili. Tunafurahi Mheshimiwa Rais akiwa Geita kwa sababu marais wengi wanakuja Geita na sisi tunapata nafasi ya kutambulika duniani.
Kwa majina anaitwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Mbogwe. Ninashukuru ujio wa rais, amekuja kufungua jiwe la msingi hapa Chato. Hivyo sasa tumepata neema kubwa wakaaji wa kanda ya Ziwa, maana tumekuwa na hospitali kubwa sasa. Lakini vile vile rais wetu Magufuli ameisisitiza idara ya afya wafanye kazi kwa bidii ili kusudi hii hospitali ikamilike, ili isiwe story tena icheleweshwe. Kwa maana hiyo, mimi kama mbunge wa jimbo la Mbogwe, wanambogwe wote ni kilomita chache kutoka pale kwenye jimbo langu kuja hapa. Kwa hiyo kama ugonjwa umeshindikana kwenye zile hospitali zetu za wilaya na vile vituo vya afya, unaruhusiwa sasa kuja kutibiwa hapa Chato.
Mimi naitwa Tumaini Bryson Magesa, mbunge wa jimbo la Busanda. Kwanza nishukuru, sasa mkoa wa Geita ni mkoa unaotambulika, unapata wageni wa kimataifa kila wakati. Lakini juzi tulikuwa na kiongozi kutoka China na leo tumekuwa na kiongozi rais wa Msumbiji. Hii ni dhahiri kwamba yako maendeleo makubwa yanayotokea Geita. Kila anayekuja anakutana na mradi fulani mkubwa. Leo tumeshuhudia hospitali ya kanda ikiwa inawekwa jiwe la msingi, kuonesha ana maendeleo makubwa sasa, na wananchi wanaanza kupata huduma za kibingwa jirani hapa. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana yanaonekana kwenye mkoa wa Geita. Lakini bado kwa mazingira tu ya ile VETA ambayo imetembelewa juzi, vile vile ni maendeleo makubwa kwa sababu sasa tuna miradi mikubwa kwenye maeneo yetu, na wataalamu watakaotoka pale watakwenda kuingia kufanya kazi ambazo ni za wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo niseme wazi, iko hatua kubwa sasa inapigwa na serikali yetu.